Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, Mheshimiwa Masoud Ali Mohammed ameitaka Tume ya Utumishi ya Idara Maalum za SMZ kuhakikisha matatizo ya kiutumishi yanapatiwa ufumbuzi. Akizungumza afisini kwake Vuga na wajumbe wa tume hiyo iliyoteuliwa hivi karibuni, ameitaka kuwa daraja la kuwaunganisha askari kwa kuzingatia sheria na kanuni zinazosimamia idara maalum za SMZ.
Imani yangu na ni imani yetu sote, mtatumia maarifa, uzoefu mliokuwa nao katika maeneo mliokuwa mnafanyia huko kwenye idara maalum, lakini mengine kabla ya hapo, kuhakikisha mnatoa constructive ideas ambazo zinaweza kwenda kujenga tume ambacho kitakuwa chombo imara cha kutatua changamoto zote zinazogusa wapiganaji wetu ndani ya idara maalum za SMZ.
Mheshimiwa Masoud amesema sio vyema kuona tume hiyo inajiingiza katika mivutano na badala yake ihakikishe inatoa mchango mkubwa wa kuleta ufanisi katika utendaji kazi kwa idara hizo.
Nisingependa hata mara moja kusikia mivutano isiyokuwa na sababu ama kati ya wapiganaji wa idara maalum na tume yetu au tume na makamanda wa idara maalum. Kwa hiyo nimesema hili nilisisitize sana. Ningependa kuona tume inakuwa na mchango mkubwa wa kusaidia kuleta ufanisi wa utendaji kazi wa vyombo vyetu hivi ambavyo ni sehemu ya vyombo vya ulinzi na usalama, kwa maana idara maalum za SMZ.
Aidha, ameitaka tume hiyo kutambua kuwa idara maalum zote ni kitu kimoja na ushirikiano kati yao ndio utakaofanikisha jukumu la kusimamia vyema masuala ya kiutumishi. Naye mwenyekiti wa Tume ya Utumishi Idara Maalum za SMZ, Luteni Kanali mstaafu Mohamed Suleiman Ali, amesema atahakikisha wanafanyakazi kwa kuzingatia sheria ili iweze kufanikisha majukumu yake.
Umeelewa kwamba tunatakiwa kufuatilia kwa karibu eneo la utumishi. Tume yetu hii itahusika zaidi na swala la utumishi. Hilo Mheshimiwa Waziri, nakuhakikishia litatekelezwa.
Mimi ni Usi Musa.